Wiki jana kulizuka habari za mlipuko wa kipindupindu katika kaunti ya Embu. Baadhi ya wakazi wakadai kuyanywa maji yaliyosambazwa na kampuni ya kusambaza maji eneo hilo, EWASCO. Lakini kampuni ya EWASCO imejitenga na madai hayo na kushikilia kwamba kwa zaidi ya miaka 10 imekuwa ikitoa huduma za maji na hapajawahi kutokea visa vya maradhi yaliyotokana na watu kuyanywa maji hayo, hali ambayo imekaririwa na baadhi ya wakazi na wateja wa kampuni hiyo.
Conduct tests in our laboratory every 2 hours, and then on consumer points we're able to take samples at least twice in a week to make sure that the water we are supplying to our consumers is safe and of good quality. I would like to say that really there has been an issue of cholera or something of the kind. This is a national disaster, sometimes it happens, but I would like to give an assurance that the water we supply is safe for drinking.
Miaka 10 iliyopita tulikuwa tunatumia maji ya Muthatari Water Company Water Project, na hiyo maji ilikuwa inakuja mara moja kwa mwezi, na mbali ulikuwa unalipa bill.
Wasimamizi wa kampuni hiyo aidha wamedokeza kwamba kuna mpango wa kuboresha na kupanua huduma zake ili kuwafikia wateja wengi zaidi.
In Embu, we are able to supply more than 120,000 people, that is the population that we are serving, out of 170. And in the near future, we will be able also to serve the rest of the population.
Tunataka service delivery. The most important ni maji.
Maeneo muhimu yatakayozingatiwa katika upanuzi na uboreshaji wa kampuni ni vitengo vya kusafisha maji. Shadrack Miti, KTN News.
Ni taarifa ambayo inahusu kampuni ya kutoa huduma za maji ya Embu EWASCO ambayo imetaja visa vya ulaghai katika usambazaji wa maji katika kaunti hiyo, lakini ulipowasikiza pale wamepuuza madai kwamba maji hayo yanasababisha kipindupindu katika kaunti ya Embu. Taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari Shadrack Miti. Karibu.